Saa ingine hauelewi. Nataka nikupe siri moja mchana wa leo, sio kwa nguvu zako wala sio kwa uweza wako. Alimwambia Zerubabeli, oh, sio kwa nguvu zako mwenyewe utaweza kufanikisha safari ya kwenda mbinguni. Unahitaji neema, unahitaji neema na rehema zake, unahitaji rehema na neema tu, unahitaji rehema na neema tu Bwana. Orobobobosha. Baba, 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 tunakuabudu wewe mchana wa leo. Hakuna Mungu mwingine Bwana. Baba, tumechagua kukuishia wewe. Baba, tumechagua kukuishia wewe Bwana. Baba, yafiche maisha yetu, yafiche nyumba zao Baba, ficha nafsi zao. Ewe Yesu, ewe Yesu, tunahitaji msaada wako mchana wa leo. Baba, mtoto yule anahitaji rehema zako. Baba, mama yule anahitaji rehema zako Yesu. Orobobobobosha, orobobobobosha, orobobobobosha. Inua mikono juu, kila mmoja utulie mbele za Bwana. Unapoimba wimbo, imba kama uone Yesu anakukumbatia wewe. Umepitia vitu vingine vinatosha, lakini hisi upendo wa Yesu mchana wa leo. Hisi upendo wa Yesu. Anasema anga linahubiri utukufu wake, anasema dunia yote inatangaza ukuu wake yeye. Mwambie Bwana, mwambie Baba nakupenda Yesu. Hebu mwambie Mungu kwa kinywa chako, mwambie nakupenda Yesu, mwambie nakupenda Yesu, mwambie nakupenda Yesu, mwambie nakupenda Yesu. Orakabobobosha, orobobobobosha, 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 oroboboshandaria. Sikilizeni, ikilize furaha ya Mungu nipe. Lazima uone nakupenda. Soma, ngoja nikueleze. Mungu yeye hazuiliwi na umbali. Mungu anaweza kuvunja kuta zote ambazo zinashikilia maisha yako. Umeingia kwenye hofu na uoga muda mrefu, lakini watumishi wa Mungu wanapopiga kelele, kabla tujengee katika neno, nataka nikueleze kwamba Mungu anafurahishwa na kelele zako. Nasema piga kelele. Tuwapigie makofi waimbaji wetu, kwa namna Mungu amewapaka mafuta. Tuwapigie waimbaji makofi. Asanteni waimbaji, asanteni sana, Mungu awabariki. Wapigie waimbaji tena makofi, waimbaji makofi. Haleluya, haleluya. Naomba tukae. Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako leo ni siku mpya Bwana ameifanya. Hebu sema tutaifurahia. Sema tunaishangilia. Tutaifurahia na tunaishangilia. Naomba msomaji wangu aniandalie moja kwa moja msomaji. Asante. Hebu tumpigie Yesu makofi kabisa. Piga kelele kwa makofi. Naomba msomaji wangu anayejua anasoma neno achukue mic aanze kusoma shapshap. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshike jirani yako mkono mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Naomba kaa karibu na jirani yako, usimwogope, huyo ni ndugu yako. Hebu sema upendo. Unajua umeishi maisha kusema watu hawakupendi na ukasema kwamba ufai. Hebu sema ufai. Lakini Mungu anaweza kumtumia jirani yako uliyekaa naye ukaweza kuona kwamba kweli Mungu anakupenda kwa sababu yeye ameumbwa na sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hii ni huduma inaitwa The Grace of God International Ministry. Ni huduma ambayo ya rehema na neema ambayo inagusa mamia watu kila kona. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa mahali hapa kila siku Jumapili saa 3 kamili. Hebu mpige basi makofi. Tunakuletea mafundisho ambayo yatabadilisha maisha yako na hutakuwa kama ulivyokuwa tena. Bwana asifiwe. Ujumbe wa mchana wa leo unasema namna ya kuondoka katika kifungo cha hofu na uoga. Namna ya kuondoka katika kifungo cha hofu na uoga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu sema roho ya hofu na uoga. Haleluya. Watu wengi wameshindwa kumwabudu Mungu vizuri, wameshindwa kuwa na ndoa ambazo ni nzuri kwa sababu wamejitahidi kwa nguvu zao wenyewe. Haleluya. Umejitahidi kumpendezesha mume wako, bado unashangaa hakupendi. Haleluya. Umejitahidi kufanya kazi kwa bidii, bado huni faida. Haleluya. Lakini nataka leo uinue imani. Wewe useme imani. Ili uweze kushinda hofu na woga, lazima uinue kiwango chako cha imani. Haleluya. Umpende Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wananiangalia sasa hivi, umefanya biashara muda mrefu, lakini sasa unapojitahidi kuhudumu, unapojitahidi kuhubiri, bado unashangaa unaishi katika maisha yale yale. Haleluya. Lakini nakuletea mchana leo ni namna gani ya kuondoka katika kifungo cha hofu na uoga. Mithali sura ya 29 pale mstari na mstari wa 25. Sura ya 29 mstari wa 25. Naomba nisomee mtumishi. Mtanisomea, na naomba kila mtu mwenye Biblia asome kwa sababu neno la Mungu unapolisoma linasababisha mabadiliko ndani ya maisha ya kila mtu. Soma mtumishi pale.
Anasema katika Mithali sura 29:25, kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Soma tena vizuri.
Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Ngoja nikupe siri moja wewe unaniangalia sasa na nyinyi ambao tuko hapa kanisani live moja kwa moja mnjioni anzini hapa. Kuna vitu ambavyo umeviogopa kuvifanya duniani, ukafanya kazi ukachoka, ukaona msongo wa mawazo, ukashangaa bosi atakutia moyo, lakini ukashangaa umetumia jitihada zako mwenyewe. Bwana asifiwe. Umefanya vitu vyako mwenyewe binafsi na ukafanya na ukafanya. Lakini nataka nikupe siri moja, ili kuondoka katika vifungo vya roho ya hofu, usiogope kitu chochote. Mpigie Bwana Yesu makofi. Leo hii ungetakiwa ungekuwa na PhD, ungetakiwa leo ungekuwa na biashara kubwa, leo hii ungekuwa ni mhubiri mkubwa duniani, leo hii ungetakiwa wewe uwe ni mama ambaye amefanikiwa kushinda wote Tanzania hii, lakini ukaogopa. Bwana asifiwe. Hebu sema mchana wa leo, mchana wa leo sitaogopa wanadamu. Pigie Yesu makofi. Mtumishi, naomba usome tena pale vizuri. Mtego umejiingiza kwenye mtego mwenyewe kwa sababu ya umezuia baraka zako, umezuia maendeleo ya maisha yako kwa sababu umekuwa na roho ya hofu na watu. Soma pale.
Mithali 29 mstari wa 25, kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama.
Nataka nikupe siri moja mchana wa leo. Kama tulipokuwa tumeabudu Mungu, naomba uje kwenye kifua cha Yesu mchana wa leo. Umwambie Mungu, nimeteseka vya kutosha. Mungu, ugonjwa huu hauna msaada. Kuna wengine wamekunywa madawa mpaka wanatembea na madawa kwenye pochi zao. Lakini nataka nikupe siri moja, ukimtumania Yesu atakuponya total kabisa. Bwana asifiwe. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Sasa hebu fikiria, wewe Mungu anasema kwamba wewe utakuwa kichwa, lakini bado unasema mimi siwezi kuwa kichwa kwa sababu darasa lako unalosoma au unafanya biashara na watu ambao ni matajiri. Unaangalia mimi nimetoka ukoo ambao hawajawahi kufanikiwa. Unasema kwamba mimi siwezi kumiliki kitu fulani. Bwana asifiwe. Na umeweka mtego ndani ya maisha yako mwenyewe. Ujumbe unasema hivi, namna ya kuondoka Katika kifungo cha hofu na roho ya woga. Hebu mwambie jirani yako, ondoka kwenye mtego mchana wa leo. Ondoka katika mtego mchana. Hujaabudu kwa sababu umekuja tu, no. Kwamba hapa nimekuja na Yesu yupo na mwabudu Mungu katika roho na kweli. Soma pale.
Anasema lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu.
Tulia, hebu sema adhabu.
Adhabu.
Mwambie jirani yako umaskini una adhabu yake leo. Unafanya nini?
Una adhabu.
Una hicho kitu unachokihofia kina adhabu yake. Sasa unakipenda cha nini? Mwambie nakikataa kwa jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu.
Sema nakikataa kwa jina la Yesu. Mungu anakuambia hiyo hofu ina adhabu. Alafu nakupatia kitu gani? Bwana asifiwe. Anakuambia soma tena pale vizuri mtumishi pale.
Anasema lakini pendo lililo kamili.
Hebu sema kamili.
Kamili.
Mwambie jirani yako kuanzia leo sitakupenda nusu nusu. Mmekwazana na watu, mmenyoshana mavidole kwa sababu mliwapenda robo robo, lakini mchana leo unamwambia Mungu, ninaipenda familia yangu kwa kiroho, sio kimwili tena. Bwana asifiwe sana. Naomba urudie tena kabla tuende sehemu nyingine tuishi.
Anasema kwa maana hofu ina adhabu.
Hofu ina nini?
Ina adhabu ndani yake.
Hebu mwambie jirani yako hofu ina adhabu. Mwambie sasa kwa nini unaogopa kukuwa na maendeleo duniani? Bwana asifiwe. Ina adhabu yake. Bwana asifiwe sana. Unaogopa, umeogopa, unaogopa. Hebu sema mchana leo inatosha kabisa. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Jamani, Yesu ni mzuri sio mzuri jamani? Yesu ni mzuri sio mzuri? Soma pale. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Soma tena pale vizuri mtumishi.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Kitabu gani watumishi wangu? Kitabu gani?
Cha Torati.
Sema gombo. Hebu sema kitabu hiki kisiondoke wapi?
Kitabu hiki Kinywani mwangu.
Kisiondoke wapi?
Kinywani mwangu.
Ehe.
Bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Ehe. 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 Tulia, mwambie jirani yako, hebu sema hizo ni siri. Hebu sema siri. Siri ziko wapi? Mimi nauliza, tunawatia watu moyo. Hivi kati ya maneno ya duniani na neno la Mungu lipi lina sauti kwako?
Neno la Mungu.
Watu wamepima, wanapima ukuu wa Mungu, wanapima nguvu za Mungu, wanapiga kwenye kiganja. Eti mtu anakuambia kabisa eti mtumishi Mungu ajibu maombi. Jamani, mwambie, mpige jirani yako kofi kwenye sikio lako, mwambie changamka kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie changamka. Nimekutana na watu kabisa wanakuambia eti mtumishi Mungu ajibu maombi. Huyo ni Mungu gani? Na haleluya. Joshua anakuambia, amesoma pale tena kwanza. Joshua anakuambiaje?
Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Ehe. Ehe. Tafakari kitu gani?
Mchana na usiku.
Hebu fikiria sasa, umetoka kwenye mkesha, unakutana na mtu ambaye kabisa hajui neno, anakuambia kwamba siku ya leo ni Jumatatu, nakwambia Blue Monday. Wanasema blue nani? Mimi nilibadilisha Jumatatu ni siku ambayo ninaingiza faida kushinda siku zote. Mpigie Yesu makofi. Kuna watu wengine wakisema eti Januari ikifika hakuna hela. Mwambie jirani yako hilo andiko limeandikwa wapi? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anakuambia mtumishi, unajua eti mimi sijafanikiwa. Hebu sema jitihada. Hebu sema jitihada. Yaani kuna watu hapa Dar es Salaam wana biashara 10. Wana biashara ngapi? Ukimueleza hata toa zaka ya shilingi 10,000 hana. Lakini ana biashara. Ana nini? Mwangalie jirani yako mkononi mwenye macho yako, mwambie unaelewa kitu ninachozungumza hapa. Kwa sababu umetumia jitihada kufanikiwa. Mafanikio ya kweli hayaji kwa jitihada zako mwenyewe. No. Una sijui biashara hii, sijui unauza brazia, sijui mara manandazi. Hebu sema ni jambo jema. Lakini ukimwambia Mungu sitadharau mwanzo, hebu sema mwanzo mdogo. Huu mwanzo ulio mdogo nitamtii Mungu na zaka yangu. Bwana asifiwe. Nitamtii Mungu na sadaka yangu. Haleluya. Nitatoa sadaka kwa hii ndogo ile ile nilionayo. Unatambua issue ya mwanamke Wa Sarepta, na alikuwa yule nabii alikuwa nani?
Kwa Elia.
Elia anamwambia mwanamke mjane, mwanamke ni mwanamke mzuri sana. Hebu mama jipigieni makofi. Alikuwa na, hebu sema shida. Hebu sema na njaa. Mama yule alikuwa na hofu ya kufa. Lakini nabii akamwambia sasa ili uweze kupata baraka, hebu sema ni lazima unipigie mimi chapati na juisi. Piga makofi. Sasa yule mama alikuwa anaua mawazo ya dunia kwa yule mama mjane. Alikuwa mama mjane wapi?
Sarepta.
Hebu fikiria leo hii, mimi mtu kabisa mtumishi mkubwa anakuja nyumbani kwako, wale watumishi, hebu sema watumishi wakubwa unaowajua duniani, umeomba, umefunga na kuomba, anakuja kwenye nyumba yako anakuambia sasa hicho kiunga chako kilichobakia mahali hapo, naomba mimi sasa unipikie nile. Hebu sema haleluya. Sasa shida mimi sina kitambi. Haleluya. Anasema sinipikie mimi juisi, leta nile, alafu neno la Bwana litakubariki. Hebu mpige basi makofi. Yule mama, hebu sema akatii, akakubali. Hebu sema akakubali. Mungu alikuwa anapambana na roho ya hofu.
Yes.
Alikuwa na hofu atakula nini. Bwana asifiwe. Alikuwa na hofu nitavaa nini, nimebakia na kiunga changu na watoto wangu tufe. Mwambie jirani yako hutakufa kwa jina la Yesu. Mwambie wewe umeumbiwa kushinda. Haleluya. Soma tena pale Joshua 1:8. Asante.
Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Tulia nikupe siri. Kuna watu leo hii nasikitika na kutia moyo, lakini wamekufa bila kufanya vitu vikubwa duniani. Hawana historia yoyote. Unashangaa mtu anakufa na miaka 40, sijui anakufa na miaka 45, kwa sababu yeye alikaa na watu wanamzungumzia kila saa kufa. Anasema ugonjwa huu ni ugonjwa kwetu, tuko hivi hivi tu. Kwetu sisi ni maskini. Bwana asifiwe. Anakuambia kwetu sisi hatujawahi kusoma shule. Anakuambia kwetu sisi hakuna mtu aliendelea. Ngoja nikupe siri, ishi sio kwetu. Bwana asifiwe. Yoshua anasema ili uweze kufanikiwa ufanye nini? Soma. Soma basi, soma pale.
Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kinywani mwako.
Kisiondoke wapi? Hebu sema shetani anaturuhusu kila saa tusome habari za udaku, za umbea. Hebu sema umbea. Mwambie jirani yako naachana na umbea leo kwa jina la Yesu. Hivi hebu niulize siku moja, kila saa ukiishi maisha kushare umbea, unajua utakuwa namna gani? Utakuwa ni mtu wa kusutwa kila saa. Unatoa tatizo hili, unaleta huku, unatoa kule, unaleta kule, unaleta. Bwana asifiwe sana. Mpaka watu wanakushangaa katika mitaa. Lakini mwambie Mungu asubuhi ya leo, mchana wa leo. Bwana asifiwe. Wewe umekata tamaa. Una hofu ya kufa. Una hofu ya ajali. Una hofu ya vitu ambavyo havijulikani. Hebu mwambie jirani yako mpaka leo kwa nini hujaenda? Hebu mwambie jirani yako mpaka leo kwa nini hujafungua akaunti benki? Hebu mwambie kabisa. Nini kinachokuzuia mpaka leo usifanikiwe? Wengine hamtakuwa na majibu kwa sababu mmejifunza kusikiliza habari mbaya. Bwana asifiwe sana. Lakini leo mwambie Mungu, nakubali kusikiliza neno lako. Sisikilizi neno la mambo ya ufahamu wangu. Ufahamu wangu unaweza ukakataa, lakini namwambia Mungu kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi ni mzima. Haleluya. Zaburi ya 46 mstari wa 2. Naenda kumaliza muda sio mrefu. Waimbaji mjiandae, tunaenda kuingia katika maombi ya tofauti kabisa. Bwana asifiwe sana. Wewe unaniangalia pale nyumbani, nimekufundisha kwa kifupi namna gani ya kuondoka katika kifungo. Hofu ni kifungo. Roho ya uoga ni kifungo. Soma pale
Zaburi
46 mstari wa 2.
46 mstari wa 2 anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapo nchi, ijapo tetemeko, milima moyoni mwa bahari.
Hebu soma Kiswahili brother, asante.
Anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.
Kwa hiyo hatutafanya nini?
Hatutaogopa.
Sasa mwambie jirani yako, mbona kitu kibadilika kidogo tu unachanganyikiwa? Bwana asifiwe sana. Januari mlikuwa mnapendana na mke wako, imefika mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, kuna mambo yametoka kidogo. Mwambie jirani yako hatuhitaji upendo wa hisia. Upendo wa hisia una mipaka. Bwana asifiwe sana. Upendo wa hisia Upendo wa Mungu, mnatoka kutoka chini. Anasema kutoka chini. Mnalalia mikeka